Faqama haulai alladhina fi alwanihim shay'un, wakasimama wale ambao katika ngozi yao na weupe wao kuna doa. Fadakhalu nahran, wakaingia katika mto miongoni mwa ile mito ya peponi. Faktasalu fihi, wakaoga katika mto ule. Fakharaju, baada ya kuoga wakatoka. Waqad khalusa min alwanihim shay'un, na katika ngozi zao zile, katika upe wao lile doa likawa limeondoka. Thumma dakhalu nahran, kisha wakaingia mto mwingine wa pili. Faktasalu fihi, wakaoga ndani ya mto huo. Fakharaju, baada ya kuoga wakatoka. Waqad khalsa min alwanihi shay'un, ikawa vile vile katika ngozi yao ile yale madoa vile vile yametakasika, imetoka. Thumma dakhalu nahran thalitha, kisha wakaingia tena mtoni mara tatu. Faktasalu fihi, wakaoga ndani ya mto ule. Waqad khalusat alwanihim, na kwa hakika baada ya kuingia mara tatu katika mto ule ikawa imetakasika ngozi yao. Fasarat mithla alwani ashabihi, wakawa kama mfano, rangi yao ikawa inafanana mfano na wale ndugu zao ambao walikuwa na rangi nyeupe yenye kung'aa isiyokuwa na doa kama karatasi. Fajau fajalasu ila ashabihim, walipotoka kwenye ule mto baada ya kuoga wakaja wakakaa na wenzao. Faqala, Mtume akasema kumuuliza Jibril, ya Jibril, ya Jibril, man haulai abyadul wujuh, ha wenye nyuso nyeupe ni kina nani? Wa man haulai alladhi fi alwanihim shay'un, na hawa wenye doa katika rangi zao ni kina nani? Wa ma hadhihi al-anhari allati dakhaluha, na hii mito walioingia kuoga ni mito ipi? Faktasalu fiha, wakaoga ndani ya mito hiyo. Faqala Jibril akasema kumjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haulai albaydu albidu alwujuhu, hawa ambao wenye sura nyeupe, faqaumun, ni watu ambao lam yalbisu imanahum bidhulmi, imani yao hawakuchanganya na mambo ya dhulma. Dhulma ndio inayomharibu mtu mema yake, sawa. Kwa hiyo wale ambao walikutwa wanang'aa kama karatasi ni wale ambao imani zao hawakuzichanganya na dhulma. Wa amma haulai alladhina fi alwanihim shay'un, na wale ambao katika rangi zao kulikuwa kuna madoa, faqaumun khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, ni wale watu ambao maisha yao hapa duniani walikuwa wanachanganya kutenda mambo mazuri na mambo mabaya. Ubaya unamtia mtu doa, hata kama utakuwa na nuru siku ya Kiyama, lakini kwa ubaya uliofanya utakutia doa na hautakuwa safi mpaka uingie kwenye hiyo mito, uoge mara ya kwanza, utoke katika mto wa kwanza uingie mto wa pili, utoke katika mto wa pili uingie katika mto wa tatu. Hapo ndio unabakia unang'aa kama walivyo wale ambao walio hawakuchanganya imani zao na dhulma. Naam. Kwa hiyo haulai wa qaumun khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an, ya wale ambao waliotenda matendo mema na matendo mabaya. Fatabu, wakataka toba hapa duniani. Fataba Allahu alaihim, na Mwenyezi Mungu akawakubalia toba yao. Kwa hiyo hawa ambao watakapata Ya kukaa huko katika mbingu ya saba peponi jirani, hawajaingia peponi, watakuwa pamoja na Nabii Ibrahim. Wale ambao hawakuchanganya imani yao na dhulma watakuwa wanang'aa kama karatasi. Wale changanya mabaya na mema na mabaya, waliochanganya mema na mabaya halafu wakaomba istighfari na Mwenyezi Mungu akaghafiria madhambi yao, hawa watu ndio watakaokwenda huko. Na kabla ya peponi inabidi kwanza watoharishwe mara ngapi? Mara tatu kuingia katika mito. Wa amma hadhihi al-anhar, na ama hii mito ambayo walikuwa wakiingia kuoga ndani yake, fa awwaluha rahmatullah, mto wa kwanza unaitwa ni rahmatullah, wa thani ni'matullah, na mto wa pili unaitwa ni'matullah, wa thalithu, na mto wa tatu saqahumullahu saqahum rabbuhum sharaban tahura, unaitwa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Kwa hiyo waliofanya mabaya hapa duniani na mema, kabla ya kwenda peponi, baada ya hukumu, kwanza wataoshwa, wataoga katika mto wa kwanza unaoitwa Rahmatullah. Baada ya kuoga katika mto wa Rahmatullah, watakuja kuoga katika mto wa pili unaoitwa Ni'matullah, na baada ya kutoka katika mto wa Ni'matullah wanakuja kuoga mto wa tatu unaoitwa Saqahum rabbuhum sharaban tahura. Hii Rahmatullah ni rehema Mwenyezi Mungu, Ni'matullah ni neema ya Mwenyezi Mungu. Saqahum rabbuhum, atawanywesha Mola wao sharaban tahura, kinywaji kilicho safi. Kinywaji safi kiko wapi? Peponi. Duniani hamna kinywaji safi, hata kama waingize maabara, hata kama wafanye nini, lakini vya duniani ni vichafu, kwa sababu vinatudhuru. Sawa? Duniani hakuna kinywaji safi, vinywaji vyote ni vina madhara kwa mwanadamu. Ndio maana mwingine anaruhusiwa kutumia, mwingine haruhusiwi kutumia. Sawa? Vinywaji ambavyo vina expire, ikifika muda fulani vinakuwa havifai. Maji si yale khalisi kama hanatoka mbinguni, ni maji ambayo yamepitishwa viwandani, wameweka vitu gani, wameweka sima vitu gani, vitu gani, eti kuyapa uhai maji yakae muda mrefu, sio safi. Japo anasema ni maji safi na salama, lakini hakuna maji na salama, maji safi na salama hapa duniani, kwa sababu vinavyowekwa katika maji yale kwa ajili ya usalama ni usalama wa kuyafanya yale maji yadumu kwa muda mrefu, lakini sio usalama kwa afya ya binadamu. Kwa hiyo kinywaji safi na salama kwa mwanadamu kipo huko peponi. Ndio Mungu anasema saqahum rabbuhum sharaban tahura, atawanywesha Mola wao kinywaji kilicho safi. Kuna mtu anakunywa maji mara anatapika, mara anaharisha, mara anafanya nini, si shida hiyo. Kwa hiyo hakuna safi hapa duniani. Tujipinde kufanya mambo ya kheri ili tukakumbane na rahmatullah, ni'matullah na saqahum rabbuhum sharaban tahura. Waqila, na pamesemwa tena, qaila ni kauli isiyokuwa na nguvu kwamba hadha makanika. Waqila, na akaambiwa Mtume, hadha makanika, hapa ni mahala pako, wa makani ummatika, na mahala pa umma wako. Wa hadha wa idha huwa bi ummatihi shatraini, na tahamaki